Tunasubiri tu muda wote watatokeza. Amina. Naomba nikupitishe kwenye ratiba. Amina. Ratiba yetu itakuwa hivi, wataingia wahitimu. Amina. Mchungaji Kaiza ameshaomba, halafu itapata wimbo wa sifa, praise and worship. Muwe tayari. Amina. Muwe karibu. Halafu itafata shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Itafata risala ni kwa wahitimu, itafata hotuba ni mkuu wa chuo, kugawa vyeti mgeni rasmi, itafata zawadi wahitimu, halafu maombi kwa wahitimu, wachungaji wote watahusika. Haleluya! Hey! Haleluya! Tuliyokuwa tunayasubiri sasa hatimaye yame. Piga makofi. Piga makofi mengi wakati wanaingia wahitimu. Wanapendeza hawapendezi? Haleluya! Basi naomba tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Amina. Amen. Basi haleluya. Mchungaji Kaiza amekwisha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu naomba askofu mkuu pamoja na maaskofu na wahitimu tunaweza kuketi wakati huo praise and worship wakipanda stejini.
Bwana, hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza. Anaweza Baba. Anaweza. Anaweza. Anatosha Baba. Anatosha. Anatosha. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna
Mungu ni mwema. Tunaingia katika kipindi cha risala. Amina. Risala ya wahitimu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana furaha? Sote tuna furaha. Haleluya. Haleluya. Leo hapa ni siku yetu. Ni sisi wanafunzi wa chuo cha Hope Ministry. Kanisa letu la Hope Ministry linacho chuo kizuri kabisa, kama mnavyotuona hivi tumependeza mbele. Tuna uongozi ambao tunaupenda. Viongozi wetu tunawapenda kama sisi wanafunzi wao wa chuo hiki cha Hope Ministry. Askofu mkuu wa taifa ndiye mkufunzi mkuu wa chuo chetu hii kanda ya Pwani au jimbo hili la Dar es Salaam na Pwani yote, ndo Gamalieli wetu, na Askofu Elisha naye ni Gamalieli wetu. Wametufundisha, wametutichi vizuri kabisa na tukawa tumeelewa vizuri elimu ya ufalme wa Mungu. Amen. Na napenda kukuletea risala letu sisi kama wanafunzi tuliosoma hiki chuo cha Hope Ministry. Naitwa mwanafunzi wa chuo hiki cha Hope, naitwa Pastor Gideon Mashahidi. Wacha nikusomee risala, naomba usikilize wakati huu ninapoenda kusoma. Risala ya wahitimu leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2021. Wakristo wote tunawasilisha Wakristo wote tunawasalimu kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kutuwezesha kumaliza masomo yetu na leo hii tunahitimu. Shukrani kwa walimu wetu waliotufundisha na wageni wote mliopo hapa, karibuni sana. Tumefurahi kuwa nanyi leo. Risala yetu. Chuo chetu kinaitwa Hope School of Ministry, yani HSM. Kipo Kerege Bagamoyo. Tangu chuo kianze, sisi ni wahitimu wa awamu ya 4. Masomo yetu yalianza tarehe 10 ya mwezi wa 8 hadi tarehe 24 ya mwezi wa 8 2020. Na tarehe 16 ya mwezi wa 11 hadi tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020, tukiwa na walimu watatu, mwalimu mkuu wa chuo hiki Mwalimu Askofu Mkuu Juliana Sweke na mwalimu askofu wa kanda hii ya Pwani Elisha Elisafi Mdeme, na mwalimu watatu anaitwa Mwalimu Jovin. Tulikuwa jumla ya wanafunzi 9. Tulikuwa jumla ya wanafunzi 9. Mwanafunzi wa kwanza anaitwa Mchungaji Aberi Mdachi. Mwanafunzi wa pili anaitwa Adelina Gregor. Watatu anaitwa Mchungaji Obedi Danieli. Wa nne anaitwa Baraka Magesa. Watano anaitwa Janet Benjamin. Sita anaitwa Alfred Kachima. Saba anaitwa Adam Marco. Nane anaitwa Sedelini Yusufu. Wa tisa anaitwa Mchungaji Gideon Mashahidi. Kati yao tumehitimu wanafunzi wanne. Napenda nikuletee changamoto ambayo tuliyokuwa tumeiona wakati tuko kwenye masomo. Ya kwanza, baadhi ya wanafunzi wengine ni wafanyakazi, hivyo ruhusa hawakupata. Mbili, mwanafunzi Adelina Gregori yeye alifariki kipindi cha masomo. Amina. Mungu awabariki. Mungu aliyemleta alimtwaa, na sisi tukaunga mkono, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Tuletee mafanikio tulipokuwa kule chuo. Mafanikio yetu, tulifanikiwa kuwa na Fridi kwenye makanisa yetu ya Hope yaliyopo karibu. Wachungaji waliokuwa wanachunga makanisa, nafikiri mlituona tulipita kwenye makanisa yenu. Tumefanikiwa kuhitimu wanafunzi tumefanikiwa kuhitimu wanafunzi wanne, kati yao wachungaji watatu ni wanaume na moja ni wa kike ambaye pia ni mzee wa kanisa la HCC makao makuu. Na Timiza vigezo na masharti yote waliotutuma walimu wetu. Pia masomo yote tuliyojifunza yametusaidia kwenye maeneo mengi ikiwemo kuongeza maarifa kwenye huduma, kuhudumia jamii, ndoa, watoto na mengine mengi. Mikakati tuliyoiweka: kuhimiza wanafunzi wengine waje kujifunza chuoni kwetu. Mkakati wa kuomba ruhusa mapema kwa watakao kuja kujifunza ili kusiwe na kikwazo chochote. Maombi yetu kwa wafuatao. Kwa walimu, moja. Kwa walimu, muendelee na moyo wa kuwahudumia wengine watakao kuja nyuma yetu. Mbili, kwa wanafunzi watakao kuja, chuo chetu kipo vizuri sana. Tunaomba mjiandikishe mapema kwenye ofisi ya makao makuu ili kuwarahisisha walimu. Njoni katika chuo cha Hope Ministry. Kina mafundisho mazuri na walimu wazuri waliosheheni maarifa ya neno la Mungu. Njoni katika chuo cha Hope Ministry, maana chochote mtakacho mtakipata. Tatu, sisi wahitimu msituache peke yetu kama alivyowaahidi Yesu wanafunzi wake katika Yohana 14 mstari wa 18. Inasema, sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Aliwatumia msaidizi Roho Mtakatifu, mtulinde kwa ushauri au mashauri yenu mbalimbali, mtukemee na kutuelekeza. Nne, tunaomba masomo ya diploma yaendelee ili tuendelee kusoma. Shukrani. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa chuo kingine kanda ya Ziwa. Tunawatia moyo kuwa wanafunzi wenzetu mkazane na muwe na bidii kwenye masomo yenu hadi mmalize. Mungu pamoja na maaskofu na ulimwengu mzima unawategemea. Na sisi tunaahidi tutatumika kwa viwango vya juu kadiri tulivyofundishwa.
Risala imeandikwa na wahitimu wote na kuwasilishwa kwenu na muhitimu au mwanafunzi Pastor Gideon Mashahidi. Naomba mkufunzi wangu au mkufunzi wetu tukuwakilishie sasa.
Piga makofi wakati anawasilisha.
Wakufunzi sasa tupokee risala yetu, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amen. Mungu akubariki mchungaji ambaye umesoma risala. Naamini tumepokea. Amen. Na tumeelewa. Shangilie Bwana kwa ajili yake ambapo amewawakilisha wenzake. Na wakati huu ratiba inayofuata ni wahitimu kutoa ushuhuda. Na baada ya ushuhuda watakuwa na wimbo. Karibuni. Shangilie Bwana wakati wanakuja. Watu wa vyombo mnatuangusha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Abel Mdachi, ni miongoni mwa wahitimu. Ninakumbuka somo tulilojifunza miongoni mwa masomo mengi ilikuwa inaitwa umisheni na Uislamu. Umisheni ni sehemu ya kueneza Injili katika ukanda wa Pwani. Ukanda wa Pwani ndio kuna Waislamu wengi. Sasa ili kuwapata waweze kumjua Yesu, tunaangalia mzimu ulioko ukanda wa Pwani unataka nini? Mzimu wa Pwani umejikita kwenye mambo ya uasherati na uzinzi. Unachochewa na zile ngoma zinazopigwa ukanda wa Pwani. Unachochea mzimu huo uendelee kufanya kazi. Tunafanya nini ili tuwapate? Tunatakiwa kununua vyombo vya muziki na kwenda kusimika makanisa kwa njia ya mikutano mikubwa. Kwa kuwa wanapenda ngoma, tunawapata wanakuja kucheza zile ngoma lakini za Yesu. Halafu tunawapata na hatimaye wanaokoka na tunakwenda nao mbinguni.
Piga makofi.
Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya ushuhuda mzuri.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Janet Benjamini. Ninamshukuru Mungu kwa neema zake na nguvu zake za kuniwezesha kuingia katika hiki chuo cha Biblia. Ni kazi sio rahisi, lakini kwa msaada wa Mungu amenisaidia. Ni mama mwenye mume na ni mama mwenye watoto watano.
Amina.
Lakini niliwaacha nyumbani na baba yao nikaenda kusoma. Sio kazi rahisi. Mwanaume wa Kisukuma uondoke hivi hivi. Ni neema ya Mungu ilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kumwachia watoto awatunze na nini, wewe uende chuo ni ngumu, lakini Mungu amenisaidia. Na nilipokuwa nikirudi nikimuonyesha mitihani yangu, anasema jitahidi, ngoja nikusaidie kusoma ujaze. Kwa hiyo
Amen.
ninamshukuru mume wangu kwa sababu alinitia moyo. Nikipata maksi chache nikimuonyesha anacheka, anasema fanya bidii. Kwa hiyo namshukuru sana mume wangu na familia yangu, namshukuru askofu na wachungaji. Nilipokuwa chuoni tulikuwa kama alivyoeleza, tulikuwa na dada Adelina. Kwa kweli alikuwa mwanamke mwenzangu katika hiyo timu ya kusoma, lakini Mungu alimpenda nikabaki mimi. Mimi ni nani? Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Pia katika kujifunza chuoni, somo ambalo miongoni mwa masomo niliyojifunza ni somo la uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uwe kiongozi au ulete mafanikio katika uongozi, ni lazima tusimame katika misingi hii. Pale katika kitabu cha Mwanzo 11 1 hadi 9. Katika vile vipengele, kipengele kiko cha ili uweze kufanikiwa katika kufanya kazi ya Mungu ukiwa kiongozi, ni lazima uwe na moyo wa kufanya kazi kwa dhati. Katika hiyo Mwanzo 11:1 hadi 9, hakikisha muwe na mawasiliano fanisi. Yaani katika uongozi, ili uwe na mafanikio katika uongozi wako, ni lazima uwe na mawasiliano na unaowaongoza au ile timu ya uongozi, mawasiliano fanisi. Kitu kingine, ili ufanikiwe katika uongozi, ni lazima uifanye kazi ya Mungu kwa mapenzi ya Mungu na sio wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakubeza, wakakushusha, wasione unachokifanya, lakini wewe angalia kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kiongozi afanikiwe katika uongozi ni umoja. Wale watu waliazimia kujenga mnara kufika mbinguni kwa sababu walikuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa katika uongozi lazima tuwe na umoja. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa ajili yake. Wanawake ni jeshi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena, sikutegemea. Mungu amenisaidia. Nawashukuru pia wahitimu wenzangu kokote tumezungumza, na mimi nimalizie kwa machache. Lakini pia niombe radhi kubwa sana kwa wazazi wetu ambao tumewaondoa hapa juu kwenye laini yenu tukaweka huko chini. Hatukustahili hata kulegeza kamba zenu, lakini tu kwa sababu mazingira mafupi, mtuie radhi, mtusamehe. Mmetusamehe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Obedi Daniel Kanyasu, ni mmoja wa wahitimu wa leo. Tulijifunza masomo mengi huko, na mimi nitasema moja tu kama ushuhuda kwa ufupi. Kabla sijazungumza, nichukue nafasi na kumshukuru mke wangu kwa sababu amekuwa akiniombea na kunitia moyo. Ana mchango mkubwa sana kumaliza masomo yangu. Niwashukuru walimu wangu, walimu wa kanda ya Pwani ndio mwalimu wangu wa kwanza miaka ambayo kabla sijaja huku, baadaye mwalimu Askofu Juliana Sweke na mwalimu Askofu Elisha. Moja kati ya masomo ambayo nimejifunza ni maadili ya huduma. Sikutegemea kama ningekutana na somo hili. Ni kweli ibada nyingi zimechakachuliwa, ibada nyingi zimepotezewa uwepo, lakini baada ya kujifunza somo hili ilinisaidia nikikamata ibada kuiongoza au kuisimamia inakuwa na ustaarabu wote Roho anaotaka. Sikujua kama kulikuwa na masomo kama hayo. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya chuo cha Hope Ministry School. Pointi nyingi nilizojifunza, lakini mojawapo ni maadili hata ya kutembelea watu tunaowashuhudia. Kumbe inawezekana ukitoka wewe ni mwanamume unamtembelea mwanamke na ni usiku, watu watazalisha maneno mengine. Angalia mazingira ya wazi na uende mchana, tena ikiwezekana uende na mtu mwingine ili ushuhuda wako usiuharibu. Tumekuta watu wengi akienda kutembelea, akiondoka ameichafua injili, amefikiri ameshuhudia, kumbe ameharibu, amechafua injili. Hata namna ya kuwasiliana na washirika imenisaidia sana. Ninawasiliana na mtu wa aina gani, nashauriana naye nini na ni wakati gani. Kwa nakuwa natengeneza mazingira ili kujenga huduma yangu na utukufu wa Bwana uendelee. Lakini vile vile hata somo la kutunga hotuba limeniongezea maarifa namna ya kuandaa ujumbe niufikishe, haijalishi ni kwa muda mfupi, lakini ujumbe ueleweke. Na vile vile kwa sababu Mungu ameweka huduma walimu ndani yangu, imenisaidia kuwa naandaa masomo special kwa ajili ya eneo husika kadri mafunzo ya walimu wangu yanavyofanya kazi ndani yangu. Tungesema mengi sana, lakini kwa huo ushuhuda, acha utukufu mwelekee Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Piga makofi mengi kwa ajili ya ushuhuda.
Tunajumuisha kumalizia wimbo wetu. Njoo tupange hapa. Tunaimba wimbo wetu unasema, mwanzo wa huduma hii hawakujua kama ni Mungu, walifikiri tu ni mawazo ya mtu.
Tuone mambo yanavyokwenda, ndipo watu wataamini. Yesu akasema, mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Askofu Juliana Sweke, ufunuo huu ulio nao haukutoka kwa mtu, bali ulitoka kwa Mungu. Mwanzo wa huduma hii hawakujua ni Mungu, bali
Mkuu wa chuo anajiandaa kuja kutupa hotuba. Ni heshima yangu nimuinue mwangalizi ili yeye ndiye atakayemleta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua basi na wewe hebu jaribu kuwaza kule kwenye elimu ya dunia hukuwahi kuvaa joho. Basi geukia hata upande huu basi angalau na wewe uvae joho. Amen. Mungu akusaidie. Karibu Askofu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu tuwapigie wahitimu makofi, wamependeza. Jamani, hebu wapigieni makofi, hata kuwatia moyo kwa makofi. Amen. Unaweza ukaiona hivi ukafikiri ni kazi imezaliwa asubuhi, lakini walijitoa, walipita maeneo magumu sana. Acha leo wapokee angalau furaha na faraja. Kwa hiyo ukiwa na chochote baadaye usikiache huko. Hebu watieni moyo, waambieni kazi mlioifanya ni njema. Amen jamani. Tunashukuru Mungu kwamba siku ya leo tayari wakati wetu umefika na tuko ndani ya zoezi, na wakati huu ni heshima yangu nimlete askofu wa kanda ya Ziwa ambaye sasa anatuletea askofu wetu mkuu, anakuja naye askofu wetu mkuu. Wakati wakiwa wamesimama pale, naomba wanafunzi wasimame pale na mkutano mzima tusimame juu. Sasa tumkaribishe askofu wetu mkuu na mkuu wa chuo mahala hapa ili aweze kuendelea na ratiba. Karibu sana askofu mkuu, na Mungu akubariki.
Kanisa la Bwana, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wahitimu safi si safi? Wakufunzi safi si safi? Na MC je? Yesu vipi? Yesu zaidi. Hebu mpigie Yesu sasa makofi mengi mengi mengi, kwa sababu anastahili. Baada ya makofi hayo, ninaomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu maaskofu wa kanda zote mbili, wahitimu, wachungaji wote mlioko mahali hapa, wamama wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, wageni wote, mabibi na mabwana, haleluya! Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya pekee, ni siku ya furaha, ni siku njema aliyoifanya Bwana. Tuliisubiri siku nyingi, kwa mwaka mzima, hatimaye imefika. Ninaposema ni siku nyingi, wahitimu wanajua wamepitia milima na mabonde mpaka kufika hapa. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Napenda kuwapongeza sana kwa kazi yenu mlioifanya, kwa hatua mliofikia. Mungu awabariki, hongereni sana. Mnaweza kukaa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa kuwepo katika utumishi huu kupitia huduma hii ya Charity of Hope Ministry International, na pia kuwepo mahali hapa katika ofisi za makao makuu za muda, lakini pia yeye ambaye ametuwezesha kuwa na chuo hiki cha watumishi kinachoitwa Hope School of Ministries. Pili, ni heshima yangu kuwakaribisha ndugu wote, maaskofu, wachungaji, viongozi wote wa shirika, wageni wote na wahitimu wetu katika hafla hii fupi ya mahafali ya 4 ya chuo chetu hiki. Karibuni sana. Ndugu zangu, tumekutanika hapa ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini pia kushuhudia na kuwapongeza ndugu zetu hawa wanne ambao wanahitimu kozi ya Certificate in Ministry kwa mwaka wa 2021. Tuwapigie makofi. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 2017 na muasisi wa huduma hii ya CHMI kwa uongozi wa Roho Mtakatifu chini ya ushauri wa baba wa kiroho Mchungaji Dr. Huruma Nkone, ambaye ndiye patroni na mshauri wa chuo hiki. Alipaswa kuwa hapa leo kama mgeni rasmi, lakini ikagongana ratiba na ratiba nyingine ya huduma Mbeya. Kwa hiyo yuko Mbeya, yuko mkoani, ila anawasalimia sana. Nia na madhumuni ya kuanzisha chuo hiki ni kuandaa na kuongeza watumishi na viongozi walio bora, sio bora viongozi, kwa ajili ya kutimiza agano kuu la Kristo na kwa ajili ya kutimiza maono haya ambayo Mungu ametupa. Lakini pia ni kuandaa na kuongeza watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuboresha maisha yao ya jamii na kila mahali watakapokuwepo, kwa sababu ujuzi na maarifa wanayoyapata sio tu kwa ajili ya Injili, lakini pia kwa ajili ya maisha yao na jinsi inavyowapasa kuishi katika jamii inayowazunguka. Kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa yanapatikana katika neno la Mungu, lakini pia katika kujifunza kwa namna mbalimbali. Ni kweli tunasoma Biblia kanisani na nyumbani, lakini tunahitaji kwenda kwa kina zaidi ili kumjua Mungu zaidi na kujua namna ya kumtumikia Mungu kwa ubora na kwa uweledi. Kuna msemo unasema kama huwezi kujifunza, huwezi kukua na huwezi kuwa bora katika kile unachokifanya. Tunamwona Paulo akihimiza kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi 13, anasema mambo haya uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii, sema bidii, katika kusoma, kuonya na kufundisha. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu tunapaswa kuwa na bidii katika kusoma neno la Mungu, lakini pia kusoma hata chuo, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa ubora zaidi. Lazima tuweke bidii, lakini tuwe na bidii katika kuonya na kufundisha. Sisi tulisoma tukajifunza kama wao, na leo na sisi tumekuwa tukiwafundisha. Tunaamini na wao watafundisha wengine. Ndivyo watumishi wanavyozaliana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama neno linavyosema, muendelee kuwa na bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Na sisi tulioko huko inatupasa tuwe na bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha kama watumishi wa Mungu. Tatizo la watu wengi ni kufikiri kuwa wanajua kila kitu. Ukitaka kukua, jifunze, ongeza ujuzi, maana ujuzi hauzeeki. Na ujuzi ni hekima ambayo na hazina ambayo hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya. Ukishakuwa nayo utakaa nayo mpaka unaenda kwa Baba unayo. Lakini ukipewa mabilioni utayatumia. Siku unaenda kwa Baba, ukilala kwenye ile nyumba utaenda na manoti.
Lakini elimu na maarifa bado utakuwa nayo, hata kama huko unakoenda haihitajiki, lakini hakuna mtu anayeweza kukudhulumu. Kweli si kweli? Kuna mtu anaweza kuja kuiba elimu yako, anaweza kuiba cheti, lakini sio elimu, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi kusoma, kujifunza hata mambo ya kimungu ili tuwe bora zaidi. Mahafali hii ni ya 4. Tunamshukuru Mungu kwamba kati ya wahitimu waliotangulia katika chuo chetu ambacho tulikuwa tunajifunza zamani kwa mfumo mwingine wa kusoma kwa masaa na kwa siku chache, siku moja katika wiki. Hawa ni wahitimu wa kwanza kwenye chuo chetu ambapo wanakaa hapo hapo boarding. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo Mungu ametupa. Sasa hivi wanakaa hapo hapo kama wanafunzi, wanakula, wanalala, wanaamka hapo, wanakimbia, wanafanya mazoezi kama wanafunzi.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwamba waliotangulia kusoma, wahitimu wa awamu zote tatu, wengi wanaendelea vizuri, wamekuwa bora katika utumishi na wamekuwa baraka katika maeneo mengi. Ninaomba wasimame walioko hapa tuwaone. Mtokeze tuwaone jamani. Mbona wengine mko nje? Basi naomba mkimbie hapa ili watu wawaone. Na pia waone kama kweli mmekuwa bora au hamjawa bora. Wa awamu zote tatu zilizotangulia, kama mnavyowaona walivaa majoho kama hawa na wanaendelea kumtumikia Mungu. Ninayo furaha sana kuona mchungaji Dominic na mama mchungaji wote wamesoma, wanachunga kanisa Kerege na kanisa linaendelea vizuri. Kule tunaye mwenyekiti wa kwaya, hapo tunaye kiongozi wa praise na fundi mitambo. Jamani, tumeona kazi njema anayofanya au hatujaona? Amina. Hapo katikati tunaye mwenyekiti msaidizi wa vijana anaitwa Alicia, na hapo tunaye Sofia, apunga mikono. Na hapo tunaye Amani, ni mwalimu wa watoto. Na hapa tunaye Dorcas, ni mwanakwaya. Na hapa tunaye Scholastica, ni mtumishi. Na hapa tunaye katibu wa kanisa, mwenyekiti wa wababa kitaifa. Mungu awabariki. Tunashukuru kwa ajili ya utumishi wenu. Songeni mbele, muwe mfano kwa hawa wengine wanaohitimu leo, ili ya kwamba kazi ya Mungu iendelee mbele. Mnaweza kurudi. Wapigie makofi wanaporudi. Ni imani yangu kuwa wahitimu hawa wanne, wahitimu wetu wale, watakuwa kielelezo katika utumishi wao, na pia watachochea hamasa kubwa kwa wengine kujiunga na chuo kutokana na matokeo mazuri na ufanisi utakaoonekana kwenu katika utumishi wenu. Nyinyi ndiyo mtakaosababisha wengine watamani kujiunga kwa jinsi mtakapotumia ujuzi wenu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuwa bora zaidi katika maeneo mnayomtumikia Mungu. Sitegemei kuona yeyote kati yenu atakayekuwa wa kukaa chini na kubaki hali ile ile ya zamani. Ni lazima matokeo ya kazi kubwa tuliyofanya kwenu na Roho Mtakatifu aliyofanya kwenu ionekane dhahiri katika utumishi wenu. Wahitimu hawa kama walivyosema, walianza mwaka jana mwezi wa 8 na walikuwa na safari ndefu. Kuna wengine walikuwa wanabanwa majukumu, anamaliza masomo usiku saa 2 saa 3, anaanza safari ya kurudi Dar es Salaam, akiwemo Janet Benjamin ambaye ni mzee wa kanisa, ambaye ni mwanamke pekee. Huku nyumbani anahitajika na huku chuoni lazima aje. Haikuwa rahisi. Hao wengine wote ni wachungaji, majukumu yao yalikuwa pale pale na bado wanasoma. Kwa hiyo haikuwa rahisi, bado na familia zao. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu.
Walianza 9, kwa neema ya Mungu wamehitimu 4. Mmoja kati yao alitangulia mbele za haki, ambaye ni Adelina. Wakati anaanza kusoma, jamani, tutumie nafasi tunayokuwa nayo kwa wakati tulio nao. Alikuwa na kiu sana ya kusoma na kumtumikia Mungu, na akasema mimi nataka kuwa mchungaji. Na tulipomaliza temu ya kwanza akaja ofisini kuja kukaa na mimi maalum kuniambia nataka kuwa mchungaji. Akaniulizia mambo mengi katika huduma ya uchungaji, nikamwelekeza. Akasema mimi nimeacha kila kitu, sasa nataka nichunge, nifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Baada ya kuongea naye alinipa mambo ambayo niliyatunza mpaka sasa ninayo. Haukuchukua muda mrefu, akaugua ghafla, akafariki. Basi tukamsindikiza akaenda kalala. Sasa najua alitamani kuwa hapa leo, lakini hayupo. Hakujua kama siku zake zilikuwa zimebaki chache. Sasa jamani, ni fundisho kwetu. Muda ulio nao utumie vizuri. Usiseme kesho kesho kesho, wakati pengine ukisema sasa ndo nataka nifanye, kumbe na siku zimeisha. Siwatishi, lakini ninaomba kama unasikia mzigo, unasikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu, anza sasa, usisubiri kesho. Huwezi kujua kama kesho ni yako. Kwa hiyo tunashukuru. Hata hivyo alimaliza safari yake kwa ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Wengine hawakuweza kuhitimu kwa sababu mbalimbali. Kama nilivyosema, wengine ni kazi, wengine changamoto za hapa na pale. Kwa wewe ambaye sasa hivi una nafasi, uitumie hii nafasi, kwa sababu Mungu atakwenda kukupa majukumu makubwa baadaye, inaweza ikawa sio rahisi. Kwa hiyo nawatia moyo, jiungeni na chuo, someni, tufanye kazi. Siku hizi na muda huu tulionao ndio wa kwetu. Mambo ya kesho na kesho kutwa hayako katika uamuzi wetu. Napenda niwapongeze hawa kwa moyo wao wa uvumilivu na bidii waliouonyesha katika safari hii. Hongereni sana na Mungu awabariki. Mapambano yalikuwa mengi kwa sababu shetani hakutaka mfikie siku ya leo kama hivi mlivyofikia. Alijua kile ambacho mngekipata na kile ambacho mtakifanya baada ya kuhitimu. Lakini napenda niwaambie, hata baada ya kuhitimu, kumbukeni kwamba vita bado ipo, maana adui yupo. Kwa hiyo vaeni silaha za Mungu, simameni imara ili muweze kushinda na zaidi ya kushinda, mkalitumikie kusudi la Bwana. Na kanisa la Bwana, naomba tuzidi kuwaombea wahitimu wetu hawa ili neema ya Mungu izidi kuongezeka na kuzidishwa kwao. Waendelee kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yao na wawe baraka kwa kanisa la Mungu na kwa huduma ya CHMI na kwa jamii pia. Chuo kiko tayari kwa ajili ya usajili mwaka huu. Anayependa kujiunga, usajili utaanza mwezi Julai. Karibuni hapa ofisini, utapata maelekezo yote ili na wewe mwakani majira kama haya basi tukushangilia ukiwa umependeza namna hii. Kwenye risala yenu mliomba kwamba muendelee na masomo ya diploma. Tunashukuru kwa ombi hili, tunalifanyia kazi. Tutakapokuwa tayari tumetimiza vigezo vyote, basi tutawataarifu. Mwisho, napenda niwashukuru wote kwa kusikiliza hotuba hii, na niwaombe tuendelee kushikamana katika kazi ya Mungu na kuwatia moyo wale ambao bado hamjaanza, hamjajifunza. Tutiane moyo, tuendelee mbele. Mungu awabariki na Mungu aibariki CHMI na Mungu akibariki chuo chetu.
Amen. Na Mungu awabariki wahitimu wetu. Baada ya kusema haya, ni wakati mzuri sasa tutakwenda kuingia kwenye zoezi la kuwapatia vyeti. Naomba nimkaribishe MC aendelee na ratiba. Mpigie Yesu makofi Yesu.
Haleluya. Haleluya. Basi ni wakati mzuri. Yaani kama hivi anavyofanya askofu mkuu, na itakuwa hata mbinguni hivyo hivyo. Unajua kuna wakati wa watu kupewa nini? Taji. Haya, ni wakati mzuri sasa wanakwenda kupewa vyeti vyao. Linalofuata ni la vyeti. Yatasomwa majina na kisha atakayekuwa amesomwa atapita. Askofu mkuu atampa cheti na baadaye atapita kwa waangalizi. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaanza kuita majina, na jina la kwanza ni Pastor Gideon Mashahidi.
Piga makofi kwa ajili yake wakati anapewa cheti. Pigia Bwana Yesu makofi kwa hatua hiyo kwa ajili ya Gideon.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Ametenda mema huyu Yesu,
Katika uwepo huo huo, jina linalofuata ni Mrs. Janet Benjamin Alex. Karibu.
na leo
Wamama, ongezeni makofi kwa mama huyo.
ndio maana leo,
Tunamtukuza,
ndio maana leo,
tunamtukuza,
maana leo,
tunamtukuza,
maana leo,
tunamtukuza,
maana leo, ndio maana leo,
tunamtukuza, tunamtukuza,
ndio maana leo,
Amen.
tunamtukuza,
ndio maana,
Tunaendelea. Jina linalo anayefuata ni Pastor Obedi Daniel Kanyasu.
ndio maana leo, ndio maana leo,
tunamtukuza, tunamtukuza,
ndio maana leo,
tunamtukuza,
ndio maana leo,
tukuza,
ndio maana leo,
tunamtukuza,
ndio maana leo,
tunamtukuza, tunamtukuza,
namtukuza leo, ndio maana leo,
tunamtukuza,
Na tunakwenda kumalizia na Pastor Abel Mdachi.
tunamtukuza,
ndio maana leo,
tunamtukuza, tunamtukuza,
maana leo, ndio maana leo hii,
ninamtukuza,
ndio maana leo, ndio maana leo,
ninamtukuza, ninamtukuza,
maana leo,
ninamtukuza,
maana leo,
ninamtukuza,
ndio maana.
ninamtukuza.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Zoezi linalofuata, naomba aliye na zawadi za askofu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haraka, siko hapa. Amen. Kuna zawadi zitatolewa katika makundi yafuatayo. Mwanafunzi aliyefanya vizuri kuliko wote. Amen. Taji zitatofautiana. Amen. Mwanafunzi mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba karibu kwa zoezi hilo.
Mwanafunzi aliyefanya vizuri kuliko wote ni Pastor Obedi Daniel Kanyasu.
Tunakutukuza maana leo tunakutukuza tena mema wewe Yesu, ndio maana leo tunakutukuza.
Wote Ndiyo maana wamevaa majoho. Ambao hawakufikia maksi hawako hapa. Lakini kuna mmoja anayekuwa amefanya vizuri zaidi. Amina. Kwa hiyo wote mmefanya vizuri, Mungu awabariki. Amen. Zawadi nyingine inaenda kwa mwanamke ambaye alisubutu.
Ndio maana sisi Baba, ndio maana sisi leo, ndio maana sisi Baba. Hallelujah.
Unajua taifa sasa hivi tunaongoza, si ndio? Amina. Wababa mpo? Mbona muitikii? Wababa mpo? Mungu awabariki sana. Wamama mpo?
Wapo.
Tujitahidi na sisi wamama jamani. Safi sana, safi. Isaka ameona aje atoe zawadi. Kwa hiyo huyu ni mwanamke pekee ambaye alianza na amemaliza na amehitimu. Lakini alikuwa anasoma na wachungaji wenzie wameshafika uchungaji, yeye ni mzee wa kanisa, yeye alikuwa bado ni mshirika, lakini amekaa nao darasani, wamesoma pamoja. Sio kitu rahisi, anastahili pongezi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kama nilivyosema katika huduma hii ni mmoja wa waanzilishi wa huduma hii.
Amen.
Kwa hiyo amepita milima na mabonde na bado akasema ngoja nikasome. Mwingine angesema hii huduma naijua lakini akasema nikasome niongeze ujuzi. Amina.
Amina.
Usije ukashangaa ukamuona anawekwa wakfu siku moja hapa kuwa mchungaji. Kwa sababu usubutu huu unahitaji ujasiri na maono makubwa. Mungu akubariki na kupongeza sana.
Ndio maana sisi Baba, ndio maana sisi leo, ndio maana sisi Baba, tunalisifu jina lako Baba. Haleluya.
Haleluya.
Amina. Basi wakati huu naomba waje hapa tuwaombee. Baada ya kuwaombea, naamini ratiba yetu itakuwa imeishia hapa. Tutaendelea na ratiba nyingine, lakini zoezi la vyeti litakuwa limeisha.
Watakatifu wako wawe mitume wachunga waishe kundi lako.
Oh, wanyonge, naomba tusimame. Na wapole, naomba mpige magoti. Kanisa, tuelekeze mikono huku madhabahuni, tuombee. Wamshukuru Mungu kwa ajili yao, waombee neema ya Mungu iendelee kutenda kazi ili walichokipokea kikafanye kazi, kikawe baraka. Baba, katika jina la Yesu tunawaleta mikononi mwako, wewe ambaye umewaita, wewe ambaye umeweka mzigo ndani yao kwa ajili ya kukutumikia, na bado wakachukua hatua ya kujifunza. Baba, wamepita milima na mabonde, wamepitia mengi, changamoto nyingi, na leo tunawatangaza kuwa ni washindi, ni wahitimu, wameimaliza kazi kwa ushindi. Tunawakabidhi mikononi mwako, ukaendelea kuwalinda na kuwatunza, ukaendelea kuwatumia sawa na mapenzi yako, wakutumikie wewe katika viwango vya juu, Mikononi mwa Mungu na kutamka baraka juu yenu za rohoni na za mwilini, mkaongezeke na kuzidishwa, mkapande viwango vya imani, mkapande viwango vya utumishi. Kwa msaada wa Bwana mkafanye mambo makubwa katika jina la Yesu, mkaone utukufu wa Mungu kila itwapo leo ukiongezeka juu yenu, utukufu hadi utukufu na neema hadi neema. Na wabariki na kuacha mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Ya matendo yako Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Amina. Mungu awabariki. Naomba wageukie kusanyiko na vyeti vyenu mviinue juu. Amina. Basi kwa mamlaka niliyopewa na watangaza hao wahitimu kuwa ni wahitimu wa certificate in ministry katika chuo chetu cha Hope School of Ministry.
Piga kelele.
Piga makofi kwa Yesu. Yeyote aliye na zawadi.
Ongeza makofi kwa ajili. Amen.
MC, kama kuna watu wana zawadi, labda tuwape muda waweze kuendelea.
Tuna nusu saa tu wapendwa, naomba nieleweke, tuna nusu saa tu. Zawadi tuwe tumemaliza kwa ajili ya kwenda mahala fulani. Amina. Wahitimu wataanza kutoa zawadi kwa wahitimu wao, kwa wakufunzi wao. Wewe uliye na zawadi naomba uiandae kwa ajili ya kuja kutoa. Amina. Tuje kwa utaratibu ili tufanye nini? Haraka. Naomba wahitimu watoe zawadi kwa ajili ya wakufunzi wao. Alafu ataanza MC, afu atafuatia wengine.
Wakati MC anaandaa zawadi, samahani sana nilisahau kuwatambulisha wakufunzi wenzangu katika chuo chetu. Kushoto kwangu ni mkufunzi mwenzangu ambaye ni Askofu Elisha Elisafi Mdeme. Tumefundisha naye pamoja na hata leo tunamshukuru Mungu. Hongera kwa kazi njema, hongera sana kwa kujitoa kwa ajili ya kazi. Hatulipwi hata shilingi moja, tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Utalipwa pasipo kuzimia moyo. Na anayefuatia ni Askofu Lucas kutoka kanda ya Ziwa, na yeye anafundisha kwenye tawi huko la chuo chetu cha kanda ya Ziwa. Ninaamini mwakani atatuletea matunda hapa. Na MC naye ni mkufunzi kwenye chuo chetu. Kwa hiyo mahali hapa nakwambia ya kwamba wewe jiunge tu. Walimu wapo wa kutosha, ujuzi upo wa kutosha, na neema ipo ya kutosha. Karibuni kwa ajili ya zoezi linaloendelea.
Karibu Mchungaji Obedi.
Amina. Tunatumia muda mchache sana kwa ajili ya zawadi ili tupate angalau dakika 4 mbeleni za kuwalisha walimu wetu keki. Tunao zawadi ya mwalimu mkuu Askofu Juliana Sweke, tunaomba aliye nayo akampatie.
Amen.
Hiyo na sisi ni zawadi yetu,
Piga makofi mengi kwa ajili yao.
sio malipo, ni shukrani tu. Sio malipo, ni shukrani tu. Asante sana. Tunayo zawadi ya mwalimu Askofu Elisha Elisafi Mdeme, kanda ya Pwani na Dar. Karibu unaenda kukabidhi.
Yes.
Shukrani yetu tu ndogo.
Amen.
Asante sana, asante sana. Lakini tunaye mwalimu wetu ambaye ni Askofu Lucas Daniel Kanyasu, kanda ya Ziwa. Tuna zawadi yake, unayepeleka zawadi karibu. Karibu endelee. MC tayari tumemaliza. Tayari tumemaliza MC.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna jambo limetokea, kwa hiyo Mungu ni mwema. Kuna keki ambayo watawalisha wakufunzi wao, Lakini pia na sisi tutabahatika. Amen. Naomba wakati maandalizi haya yanafanywa tuanze kwa kupeleka zawadi. Naomba nipate msaada. MC anaanza kutoa zawadi kwa wahitimu na wakufunzi.
Yeah.
Haleluya! Ametenda mema.
Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Iwa milele, wa milele ni Mungu wa baraka ni yeye. Yelele. Wa milele, wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Ewa milele, wa milele, Mungu wa baraka yelelele. Ewa milele.
Amen. Wanaofuata,
Ha, ha, hallelujah.
naomba itifaki izingatiwe. Naomba wachungaji wanapokuja kuwabariki wahitimu, tunaenda kwa protocol. Naomba wachungaji, kama una hata mkono tu, Bwana Yesu asifiwe, wape mkono, twende kwa step. MC endelee.
Milele, milele ni Mungu wa baraka ni yeye Bwana. Iwa milele, milele ni Mungu wa baraka ni Yesu. Yeah. Uwa milele, milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Iwa milele uzima, Mungu wa baraka ni yeye, yeye, yeye. Oh, milele wa mapendo ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Ewa milele, milele ni Mungu wa baraka ni Yesu pekee. Oh, uzima mapendo ni Mungu wa baraka ni yeye, yeye. Mungu wa baraka, yeye. Mungu wa baraka ni Yesu yeye. Mungu wa mapendo ni Yesu mwenyewe. Mungu wa uzima yeye. Mungu wa baraka. Ha, ha, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna makundi. Kuna makundi? Hamna eh? Basi naomba tupange foleni tu kwa ajili ya kuja kuwatia moyo, hata mkono. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie vibaya, watie moyo, washike mkono. Amina. Wakati huo naomba keki ilipo.
Yeah, wa milele, milele ni Mungu wa baraka. Yeah, yeah, yeah. Wa milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Yeah. Wa milele wa mapendo, Mungu wa baraka ni yeye, yeye. Wa milele wa mapendo, Mungu wa baraka
Nitaomba basi wahitimu wasogee kwa pamoja, washike kisu ili waonyeshe ishara ya kukata kwa pamoja kwa upendo kabisa. Na baada ya hapo wao watalishana si kwa staili gani, halafu na wakufunzi wao. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi. Amen. Basi naomba ikatwe haraka haraka wakati inaandaliwa hii keki, wakati anakata, naomba Janet ana zawadi ya watu wahitimu na wachungaji wa mikoani. Lakini na Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahitimu na wachungaji wa mikoani. Naomba hizo zawadi ziletwe huku kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakimbizana sana na muda, na muda unaelekea kuisha. Ningeomba tu aliyeko kwenye hiyo kamati ya usafiri aanze kuandaa, maana watu mioyo inaanza kuhama kwenye graduation, inahamia outing. Warefu kwa warefu, wafupi kwa haya. Kazi kwenu, shangilia Bwana. Amen. Amen. Amina. Baada ya hapo niombe wakufunzi pia wapate keki. Naomba wakufunzi wao kiongozwa na askofu mkuu, na wakaribisha kwa keki. Na naomba mchungaji Gideoni, naomba mlishe askofu mkuu. Anayefuata tamlisha askofu wa Pwani. Amen. Amina. Usijisikie vibaya, hata kwa macho unaweza ukala tu. Mungu pia akakubariki. Amina. Itakatwa taratibu. Amen. Ndio utaonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba basi wamama, mmeshasikia tenda kama hiyo, lazima mchangamke. Haleluya. Hey. Lakini mama, tutakula kwa imani hivyo hivyo. Amen. Umeshafika muda wa kunywa soda, naomba hizi ni za wahitimu na wakufunzi wanatakiwa kuendelea kunywa. Naomba mtu mmoja anayehudumia aweze kuendelea. Amina.
Amen.
Kimbia kabisa uendelee na hilo zoezi. Wanatuliza, wamefanya kazi kubwa sana. Amina. Amen. Wanatuliza makoo sasa baada ya kazi kubwa. Amina. Tulitamani ingekuwa zaidi na zaidi, lakini muda wetu kidogo umekuwa. Beni na mkeo. Haya. Amen. Sogea pembeni kidogo kwanza. Haya.
Unaweza,
Amen. Unapaswa kumfunga Supige tu makofi usione.
Haleluya. Haleluya. Natumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya vijana wangu hawa. Kuna wiki zilizopita nilitoa shukrani kwamba nilikuwa na harusi ya kijana wangu. Nikapenda kwamba leo tumshukuru Mungu hata kwa kitu kidogo. Na kwa kuwa tumepata nafasi hii, Shukuru Mungu kwa ajili ya Mr. John, Mr. Benjamin na Mrs. Janet Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto wangu ambao Mungu amenipa. Katika kutoa sadaka ya shukrani nitawalisha na keki kwa sababu leo ninafurahi. Naomba kidogo.
Amina. Oh. Anayeshughulikia usafiri tuwasiliane. Sogeza sasa. Haleluya.
Mambo ya usafiri yanapoendelea kukamilika.
Janet, toa zawadi kwa wahitimu. Halafu wakati huo askofu atakapokuwa anatoa zawadi kwa kanisa husika, na wewe unaunganisha hiyo zawadi hapo hapo ya kanisa husika. Amina. Nimeelewa nadhani. Naomba wapatie wahitimu kwanza, wewe umalize. Amina, mshangilie Bwana wanapokea zawadi. Amina. Sasa askofu pia ana zawadi kwa makanisa mengine. Amina. Kwa hiyo naomba nitasoma, halafu hilo kanisa litakuja, askofu atatoa zawadi, lakini Janet naye atakuwa na zawadi ya hilo kanisa na pia atatoa. Kwa hiyo naanza na kanisa la Mwenge.
Ya Mwenge.
La Mwenge. Mchungaji, kanisa la Mwenge. Ya Mwenge. Naomba apite mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, zawadi hizi ni ishara ya shukurani kwa wachungaji na makanisa yao kutoka mikoani kuja kwenye kongamano. Kuna wengine hawakuweza kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini wao wamejitahidi mpaka wameweza kuja. Ni vizuri angalau tuonyeshe moyo wa shukurani kwao. Kwa hiyo hii zawadi ni kwa ajili ya waliotoka mbali, waliotoka karibu mtanisamehe. Amina. Nawapenda, mtapata zawadi kwenye kanda, kwenye kusanyiko la kanda.
Wakati huo mchungaji wa Arusha, mchungaji naomba ujiandae.
Jamani, hata makofi hamna.
Arusha,
Makofi mengi. Hili kanisa lina miezi ngapi? Lina mwaka sasa. Lina miezi 10 tangu lianze, na wamejitahidi, wamekuja wawili. Mungu awabariki, asanteni sana.
Amina, amina, amina.
Mr. and Mrs. Daniel Kanyasu kutoka Magu.
Tunawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki. Hii ni alama tu ya shukurani. Salamu nyingi kwa kanisa, salamu nyingi nyumbani.
Mwanchimwa, mama mchungaji, naomba kanisa la Mwanchimwa.
Asanteni kwa kuja na timu kubwa na basi kabisa. Piga makofi kwa Yesu. Salamu nyingi kwa kanisa.
Pastor Rose Mwakitolyo, shangilie Bwana.
Hili kanisa lina miezi mingapi? Huyu ni mchungaji, kanisa lina miezi 4 kule Kahama Mwakitolyo. Amejitahidi, amefika. Mungu akubariki. Salamu nyingi kwa kanisa, tunawapenda.
Efata kidogo zero, kidogo zero. Mchungaji kanisa kidogo zero.
Amina.
Asante, salimia kanisa.
Anayefuata mchungaji pia ni wa Buhongwa.
Mungu akubariki, asante sana. Salamu nyingi kwa kanisa.
Karibu MC.
Amina, Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimeshajisahau. Amen. Mchungaji Janet, naomba uendelee. Naanza kanisa la Mwakitolo. Karibu mama. Baada ya kanisa la Mwakitolo,
Naweza,
Unaweza,
unaweza,
hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu unaweza, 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 unaweza.
naweza. Naweza. Efata kanisa la Arusha.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, Yesu, oh, unaweza, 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 Yesu, unaweza, hakuna
Naweza. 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 La Mwenge, ya Mwenge. Ya Mwenge, kanisa la ya Mwenge.
unaweza, unaweza,
Naweza. Naweza.
unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Kanisa la Mwanchimwa. Mwanchimwa. Naweza.
Unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Naweza. Jambo lililo.
Unaweza,
Naweza.
unaweza,
Naweza.
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo
Kidogo zero, kidogo zero.
unaweza Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo.
Kanisa la Buhongwa.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Bwana unaweza, unaweza,
Naweza.
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Naweza. Unaweza. Amen. Naomba keki ikatwe, wachungaji wapate. Amina. Naomba tujitahidi.
Na nchi kwa jinsi ambavyo ametuwezesha. Tunawapongeza wahitimu, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunampongeza askofu wetu mkuu kwa jinsi ambavyo ameonyesha ushupavu hali ya juu, yaani kila kitu alichokusudia anahakikisha kinafanyika. Nikushukuru pia askofu kanda ya Pwani na Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo umekuwa bega kwa bega. Unajua kuwa karibu na mkuu kuna uzuri wake, ila kuna uzuri kwa mtu mstaarabu kama wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa unaendelea kumsapoti. Mimi niko mbali, huwa nasikitika sana kwamba kwa nini niko mbali, lakini basi kwa sababu kule kanda ya Ziwa nako wanasema mimi ni wa muhimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukikaa na mtu karibu kwa muda mrefu bila kukosana naye, basi neema ya Mungu iko katikati yenu au mna maarifa mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Askofu mkuu pamoja na Askofu Elisha, mambo wanayofanya ni makubwa sana. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano huo. Niseme tu kwamba tuwapongeze kwa makofi mengi. Lakini pia niseme kuhusu tour ama visiting ambayo tunaondoka kwenda. Kweli usafiri umeleta shida, mpaka sasa hivi gari haijafika, iko kwa fundi, lakini nimeamua kwamba hata kwa mguu tunaenda, kwa sababu tusimpe shetani nafasi. Kwa hiyo kuna gari ya mwisho ambayo ameenda kufuatilia, ikikosekana hiyo tunaanza kuita bajaji, tunaenda. Kwa hiyo naomba tu kila mtu awe tayari, na wenyeji wetu msitukimbie, mkitukimbia mtajisikia upweke sana. Alafu akikukimbia uliza jirani yako kwamba
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
aliyenikimbia anaitwa nani, alafu unaniletea hilo jina huku mbele,
Hongera sana kwa kuhitimu.
Asante.
Naomba tukutambue kwa majina yako ukitazama kamera yetu pale.
na mimi nitatangaza kwamba zawadi
Naitwa Janet Benjamini. Ndiyo.
haijafungwa, zawadi zinaendelea. Jamani, wanaotaka picha wakati tunamalizia malizia unakuja tunapiga picha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hongera sana kwa kuhitimu.
Lakini pia nina kila sababu ya kumshukuru askofu mkuu kwa
Nashukuru, asante.
Tukutambue kwa majina yako
jinsi ambavyo ametuamini na kutupa ruhusa ya kuwa walimu wa kongamano hili.
Naitwa Janet Benjamini.
Naomba kabla hatujafunga ni mwenyewe Askofu Elisha apate kuongea machache kisha tupate kufunga.
na tusikie kutoka kwako, unaizungumziaje safari nzima ya masomo yako mpaka kufikia leo unahitimu?
Kwa ukweli safari ilikuwa ni ngumu, ukizingatia mimi ni mama mwenye watoto na mume, lakini kwa tamaduni za Kiafrika mwanamke kuachiliwa na mumewe kwenda kusoma tena neno la Mungu ni neema sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni na sherehe. Mungu awabariki sana. Naamini kabisa kwamba ni siku yetu ya mwisho tunaagana. Niwashukuru sana kwa siku zote ambazo tumekuwa pamoja katika yale madhaifu au mapungufu ambayo mliyaona watu wa mikoani.
Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu kunipa nafasi kwenda kusoma, na nilivyovipata katika masomo vitasaidia jamii, vitasaidia familia yangu na taifa na kanisa.
Naomba tu kwamba tusameheane na tuweze kuchukuliana, na wakati mwingine tukiwaalika au tukitoa taarifa basi muweze kufika na kwa furaha na kwa moyo mzuri.
Unajua mtu ambaye anapata msukumo wa kwenda kusoma, pengine amepata ule msukumo wa huduma ndani yako, pengine una mpango gani baada ya hapa kwenda kuwa mchungaji mahali fulani?
Amen. Askofu Mkuu, Mungu akubariki sana.
Hilo ni Mungu mwenyewe, kwa sababu siwezi kusema kwamba ni kazi ngumu.
Asante sana kunipa nafasi ya kufundisha kwenye chuo, lakini pia kwenye kongamano hili.
Yona pia aliambiwa aende, lakini alijichenga.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo na mimi inaweza kuwa Mungu amesema na mimi, lakini haliko wazi.
Palipo na Mungu usipazimia. Wanafunzi ambao mmehitimu leo, nawatakia majukumu mema, mkatende kazi ya Injili, mkawahudumie watu na mkawe watu wa kuigwa kwa chuo chetu pale Kerege.
Kwa sababu ya huduma ninayoifanya kuhudumia, hususan ni mwanamke na ni mwenyekiti na ni mzee wa kanisa, nakutana na mambo mengi. Ili niweze kushinda hayo mambo mengi, hasa majaribu, imenipasa nikaongeze ujuzi kupitia wakufunzi waliotangulia mbele.
Ninyi ni malimbuko ya Kerege.
Ukiwa kama mwanamke pekee ambaye umehitimu leo, una jambo gani ambalo umejifunza katikati ya hawa watumishi wa Mungu ambao wao walikuwa ni wanaume na walikuwa pia ni wachungaji?
Tunaamini kupitia ninyi maelfu ya watu watakuja. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na chuo cha Biblia, fomu zitakuwa ofisini kuanzia mwezi ujao.
Jambo ambalo nimelijifunza kwa watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji nimesoma nao, ukiwa mwanafunzi, ukiwa mchungaji, ukienda chuo unakuwa kama mwanafunzi.
Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuchukua namba ya ofisi.
Cheo ya uchungaji inakaa pembeni.
Namba ya ofisi.
Kwa hiyo tulikuwa kama wanafunzi, wala hawakutumia vyeo vyao, walitumia kama wanafunzi.
Naomba utaje namba ya ofisi, aidha mtu anataka kusoma naweza akatumia namba ipi ili kupata taarifa.
Tulikaa tukidiskasi, tukitembea wote, tukifanya yani vitu kwa pamoja.
Naomba uchukue simu uandike namba ya ofisi, ofisi
Hakuonekana mchungaji wala hakuonekana mshirika.
Hongera sana na nikupongeze pia kwa uthubutu wako.
ya makao makuu. Andika namba hii inaenda kuitaja:
Amina, nashukuru, asante.
Asante. Lakini pia pengine kwa wanawake ambao hawajaamua kufanya uthubutu kama uliofanya, unawashauri nini?
0762 20 84 84 16.
Kiukweli neno la Mungu linasema usimwache elimu ende zake, maana elimu ni uhai.
Narudia tena
Kwa sisi ambao tumemwamini Mungu, Inakupasa neno la Kristo likae kwa wingi ndani.
0762 20 84 16. Ninairudia kwa mara ya mwisho,
Na pia Biblia inasema mjue sana Mungu na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
0762 20 84 16.
Kwa hiyo kwa kupitia kujifunza kama mama au kama mwanafamilia ya Kikristo, unapata ujuzi wa kuweza kuishi na kuvumilia safari ya kwenda mbinguni.
Asante askofu. Asante. Basi tunawakaribisha kanda ya Ziwa, karibuni sana, tunawapenda, tunashukuru kwa kutukaribisha, kwa kututunza na kutuhudumia.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina, nashukuru.
Leo usiku mtuombee.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote mliofika kwenye kongamano kuanzia Alhamisi mpaka leo. Hata kama umefika siku moja, basi ndio na neema Mungu aliyokupa. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Yote ambayo Mungu ametuhudumia, amesema nasi hapa, aliyoyafanya hapa, naomba yakaendelee huko, yasiishie hapa. Watu wamebarikiwa, wamepokea, wamejazwa Roho, wamehuishwa. Ninaomba sana haya yote yakaendelee, huu moto ukaendelee. Kipekee na washukuru walimu, watumishi wa Mungu ambao wamehudumu kwenye kongamano. Mungu awabariki askofu, Mungu akubariki askofu. Asanteni wachungaji wote, Mungu wa mbinguni awabariki mliotumika katika huduma mbalimbali. Mungu awabariki kanda ya Pwani na Dar es Salaam, kamati ya maandalizi ya kongamano, Mungu awabariki kwa muda wenu. Mlikuwa mnakaa hapa vikao vya masaa na masaa. Mungu awabariki, mtalipa pasipo kuzimia mioyo. Kila mmoja kwa sehemu yake, michango yenu tunaithamini sana. Mungu awabariki. Lakini pia yule aliyekuwa wanahudumia chakula, kamati ya chakula wabarikiwe zaidi, tuwapigie makofi. Tumekula vizuri, tumeshiba na Roho Mtakatifu ametuhudumia. Niseme Mungu awabariki wote, kila mmoja kwa jinsi ulivyojitoa na kwa kile ulichofanya. Ni maombi yangu tukutane mwakani tukiwa wazima wenye afya, tukiwa na matokeo makubwa ya kongamano hili. Mwakani tuje na shuhuda. Ninaamini Mungu aliyoyafanya lazima yatathibitika na mwakani tutakuwa na shuhuda. Mbarikiwe sana sana sana, ninawapenda na karibuni tena.
Utanipata. Asanteni sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia namrudishia shukurani Mungu kwa yale yote aliyo.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina, hongera sana kwa huduma na utumishi.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Hongera pia kwa tukio uzima ambalo limefanyika hapa siku hii ya leo.
Asante sana, utukufu kwa Bwana.
Amen. Tusikie kutoka kwako kama askofu, matukio haya mawili ambayo yamefanyika siku ya leo ya uzinduzi wa miaka 10, lakini pia na tukio hili la wahitimu ambalo limefanyika hapa leo.
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ni mwema, na tumekuwa na kongamano la baraka kwa muda wa siku 4, leo ni siku ya 4. Tulikuwa na kongamano la kitaifa la huduma ya Charity of Hope Ministry International ambayo ilianza mwaka 2000, na tulikuwa tunahubiri Injili kila mahali, vijijini, mikoani. Lakini ilipofika mwaka 2012 basi tukapata neema ya kuanza kufungua makanisa ndani ya huduma ya hii ya Hope. Tumeanza kufungua makanisa, tukawa sasa kila kanisa linajiendesha, lakini tunakutana wachungaji mara moja kwa mwaka. Sasa kwa mara ya kwanza tuliandaa kongamano la kitaifa ambalo lilijumuisha wachungaji wa makanisa yote, washirika wote na marafiki zetu ambao wangependa kujiunga na sisi. Kwa tumekutana kwa pamoja, tumekuwa na masomo mazuri na mambo mazuri, tumechagua viongozi, tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti.
Kwa hiyo katika maono haya Mungu aliyotupa, tumeandaa mpango mkakati ili kuyafanikisha. Mpango mkakati wetu ni wa miaka 10 na ni kwa ajili ya kuzidishwa kiroho na kimwili, lakini kubwa zaidi ni kumzalia Yesu matunda. Tunayo malengo 6 katika mpango mkakati wetu. Lengo la kwanza ni kuongeza idadi ya wanaomwamini Yesu na kuwa kwenye makanisa yetu. Tuko hatujafika 1000, lakini tunamwamini Mungu. Lengo la kwanza tunataka baada ya miaka 10 tuwe tumefika 1,160,000. Lakini lengo jingine ni kwamba tuwe na vyombo vya injili kila kanisa linapoanza kwa muda wa miaka 2 lipate vyombo, kwa sababu bila vyombo injili haiwezi kwenda. Lakini lengo la tatu ni kuwa na viwanja vya makanisa ili tufungue makanisa mengi, tuwe na mahali pa kuabudia, kwa sababu Mungu ametupa ardhi, ardhi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaweka madhabahu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya miaka 3 kanisa likianza liwe na kiwanja na lianze kuwa na kanisa la kuanzia kuabudu. Lakini lengo la nne ni kuongeza mapato ya huduma. Haya maono hayawezi kwenda bila fedha. Kufungua makanisa kunahitaji fedha. Kuhubiri injili kunahitaji fedha. Kwa hiyo tunayo mikakati ya kuwa na miradi, lakini pia ya kuchanga sisi wenyewe kwenye makanisa yetu hela kidogo kidogo tu kila mwezi ambazo zinatusaidia. Na lengo la nne, tunataka tujenge makao makuu yetu ya kudumu Kerege, tunalo eneo. Na lengo la tano ni kuandaa watendakazi watakaopeleka haya maono ili tupate watumishi wenye mzigo, wenye maarifa, ili waweze kufanya hii kazi, tufikie malengo ambayo Mungu ametupa na maono yatimie. Kwa hiyo leo tulikuwa tunazindua huo mpango mkakati wa miaka 10 ili tuanze sasa kutekeleza. Nimefurahi sana, nimejisikia vizuri kama mbeba maono na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba tumefika hatua hii na tumekubaliana kwa pamoja na tumechagua na viongozi na tumepeana na majukumu, na sasa tunaamini kwamba tunapoondoka tunakwenda kufanya kazi. Tutakutana mwakani kwenye kongamano tukiwa na ripoti nyingi, na tunaamini kwamba tutakuwa tumefika mahali pakubwa sana, na tutafanya kongamano kila mwaka ili kutathmini, lakini pia ili kujengana na kuimarishana. Lakini pia mchana huu tumekuwa na mahafali ya wahitimu ambao walikuwa wanasoma chuo chetu cha Biblia. Walianza wakiwa wa 9 lakini wamehitimu 4. Na tumekuwa na chuo ili tuandae watendakazi. Watu wanapookoka wanaokoka kama walivyo. Wanahitaji elimu ili wafanye kazi. Yesu akasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunawafanya kuwa wanafunzi, nao wanaenda kufanya wengine kuwa wanafunzi. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa na kuongezeka. Kwa hiyo mahafali hii ilikuwa ni kwa ajili hiyo, na tunashukuru Mungu kwamba imefanikiwa sana. Tumepata wachungaji watatu ambao tayari wanafanya kazi na mwingine ni mzee wa kanisa, lakini hivi karibuni atakwenda kufungua kanisa.
Mpaka sasa hivi mna idadi ya matawi mangapi ambayo mmeshafungua?
Tuna idadi ya matawi 17 na tumeanza kufungua makanisa mwaka 2012. Kwa hiyo tuna makanisa 17. Tunamwamini Mungu mpaka mwisho wa mwaka huu idadi yetu itakuwa mara 2.
Katika mpango mkakati wako wa miaka 10, kwenye haya malengo, moja ya lengo lile la kwanza uliosema mna baada ya miaka 10 mnanuia kufika watu milioni 1 na kitu. Pengine ni mikakati gani ambayo mmepanga ili kuweza kufikia hayo malengo ya kuweza kupata hawa watu?
Mkakati wa kwanza ni kila mshirika azae mshirika ndani ya mwaka mmoja. Angalau anaweza kuzaa 5, 10, 20. Na huyo mshirika akae, asiwe mshirika wa kuokoka na kuondoka. Kwa kila mtu achukue jukumu la kufuatilia yule ambaye amemshuhudia, ameokoka, amekuja kanisani. Sasa huyo naye akishakuwa ndani ya mwaka mmoja atakuwa ameshaelewa neno. Kwa sababu tunaandaa watumishi, naye atakuwa mtumishi. Kwa na yeye anatarajiwa kuzaa mwingine. Na yule aliyemzaa huyo naye azae mwingine tena ule mwaka. Kwa kila mshirika azae mshirika kila mwaka.
Lakini pia kila kanisa lizae kanisa kila mwaka. Kanisa hili kila mwaka lizae angalau kanisa moja kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja makanisa yetu lazima yawe yamezaliwa mara mbili. Huo ni mkakati wa pili. Lakini mwingine ni kufanya mikutano ya Injili na ushuhudiaji vijijini, mijini, stendi, magengeni, kila mahali, kwa sababu uhitaji wa Injili ni mkubwa sana. Watu wengi sana wako hawamjui Yesu, wapo tu, lakini kanisa kama kanisa tunawajibika. Kwa hiyo tutafanya ushuhudiaji na mikutano ya Injili, na tunaamini kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutafika hiyo idadi na zaidi. Hiyo ni minimum.
Asante, barikiwe mama Askofu.
Amina, asante sana, nashukuru.